Tanzania yapoteza wanajeshi wawili DRC Congo. Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ Jumapili limetoa taarifa wanajeshi wake wawili wameuawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na JWTZ, inaeleza kuwa wanajeshi hao wamefariki dunia kutokana na mfululizo wa mashambulizi yaliyofanywa na wapiganaji wa kundi la M23 kati ya Januari 24 na 28 katika maeneo ya Sake na Goma. Taarifa imeongeza kuwa wanajeshi wengine wanne walijeruhiwa wakati wa mashambulizi na wanapatiwa matibabu katika mji wa Goma ambao tayari umeshikiliwa na waasi wa M23 wanaodaiwa kusaidiwa na Rwanda. Mkurugenzi wa habari na uhusiano wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Kanali Gaudentius Gervas Ilonda, amesema taratibu za kusafirisha miili ya wanajeshi hao pamoja na majeruhi zinaendelea kupitia Secretariat ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Kanali Gaudentius ameongeza kuwa vikundi vya wanajeshi wa Tanzania vilivyopo DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. Wanajeshi wa Tanzania ni miongoni mwa wale kikosi cha kulinda amani kutoka SADC ambacho kilipelekwa kusaidia nchini mwanachama DRC pamoja na mataifa mengine ya kusini mwa Afrika. Afrika Kusini yenyewe ilipoteza wanajeshi 13 ambao walikuwa kwenye kikosi hicho, na taarifa ya JWTZ inafanya idadi ya wanajeshi wa SADC waliouawa DRC kuongezeka. Hii ni Togolay24 TV.